Naitwa Shabani Omari Matwebe, ni mwenyekiti wa Jumuiya ya Wanahabari wa Mitandao ya Kijamii Tanzania. Nimewaita hapa leo kwa jambo moja kuu ambalo tunategemea kulifanya siku ya Jumatatu. Jumatatu tuna tukio kubwa sana ambalo tunakwenda kujadili mapinduzi makubwa ya habari katika mapinduzi makubwa ya habari kupitia mitandao ya kijamii. Kama mnavyojua kwamba habari sasa nyingi ambazo zinafika kwa wananchi, asilimia 80 kama sio 90 zinapitia mitandao ya kijamii. Kwa hiyo sisi kama JUMIKITA tumeona kuna sababu ya kuandaa kongamano kubwa ambalo litakayojumuisha waandishi wa habari wote wa digital platform pamoja na wadau wengine ambao ndani yake kuna serikali, kuna taasisi, wadau wa kawaida, lakini tutajumuika na wanafunzi wa vyuo vikuu wanayesomea tasnia ya habari. Ukumbi wa mkutano huo utakuwa maktaba University of Dar es Salaam. Na iko wazi kwamba dunia sasa imehama kutoka analog iko digital. Kwa hiyo lazima tukubali kwamba habari sasa zinakwenda kidigito zaidi kuliko analog zaidi. Kwa hiyo kwa makusudi hayo, sisi kama jumuiya ya wanahabari wa mitandao ya kijamii tumeandaa kongamano hili ambalo litajumuisha mitandao yote nchi nzima kutoka kanda ya kaskazini, kanda ya ziwa, kanda ya kati na kanda ya nyanda za juu kusini, pamoja na kanda ya mashariki ambayo ni Dar es Salaam. Lakini hatutaishia hapo, tumewaalika pia na wadau wenzetu ma influencers ambao pia tunafanya nao habari za kidigito. Tumealika watu maarufu, lakini ndani ya shughuli hii kipekee kabisa, jambo la kujivunia kwamba kongamano letu hili la Jumatatu pale University of Dar es Salaam, mgeni rasmi atakuwa Waziri Mkuu Mbunge Kassim Majaliwa Majaliwa, mbunge wa Ruangwa. Kwa hiyo kipekee lazima tutoe taarifa kwa umma, lakini tuendelee kuwaalika wanahabari wenzetu kupitia digital platform. Tukutane Jumatatu. Uwepo wa Waziri Mkuu kama mgeni rasmi siku hiyo ya tukio ya Jumatatu, tunajipa nafasi ya mambo makuu matatu. Jambo la kwanza, tutajadili mustakabali wa digital platform ambao umetransform habari sasa kutoka analog kuja digital ambaye imehamia kiganjani. Lakini pili, tutachambua pamoja na kujadili kuona mustakabali wa digital platform inavyoweza kurahisisha kazi ya kufikisha taarifa kwenye jamii. Lakini la tatu, tunataka tuweke wigo au tutengeneze njia ya tulipo sasa, tulipotoka na tunapoelekea. Kwa hiyo kutakuwa na muda wa kujadili, watu watapata nafasi, watajadili. Mgeni wetu rasmi ambaye Waziri Mkuu atasikiliza. Kutakuwa na muda wa kuchambua yale ambaye tumekutana naye tulivyoanza mpaka tulipo sasa. Mgeni rasmi atasikiliza. Lakini tutakuwa na vision ya kutoa mawazo yetu, nini kifanyike sasa kama tunakubali na serikali inakubali kuona kwamba digital platform sasa hivi ni nyenzo sahihi ya kufikisha taarifa kwenye jamii. Basi kama inakubali hilo, uwepo wake Waziri Mkuu, tutatamani pia na yeye atapata nafasi ya kusikiliza maoni yetu na kutoa maoni ya serikali namna gani tunaweza tukaenda nao mbele kufanya kazi. Hii ni vita. Nataka niwaambie, digital platform haijawahi kupata heshima kama heshima ambayo tunaenda kuitengeneza kesho kutwa hapo. Kwa nataka niwaarifu kwamba watu wote ambao tumeamua kujiajiri, digital kama ni sehemu yetu ya kujitega uchumi, digital kama sehemu yetu ya kujipatia riziki, lazima tuwepo pale. Kutakuwa na muda wa kusikiliza changamoto, kutakuwa na muda wa kujadili fursa, lakini tutaona way forward, nini kifanyike. Mbele yetu iko serikali, nyuma tuko sisi wadau, lazima tuseme yanayetusibu. Kwa hiyo tusikose, tuje wa kutosha, tujadili, tuone mustakabali wetu. Jumatatu tunakwenda kuchimba msingi, msingi ambao utaenda kutengeneza base. Hili jukwaa litakuwa jukwaa pekee ambalo ikiwezekana kupitia mkutano wa Jumatatu ndio iwe jukwaa pekee la serikali inapotaka kutoa taarifa kufikisha kwa umma. Sisi ndio tuwe namba moja. Tuwe namba moja kwenye kuitwa na tuwe namba moja kwenye kusikilizwa, kwa sababu ukweli usiopingika kwamba sisi ndio tuliorahisisha habari kutoka kuhangaika kuja kiganjani. Habari zetu tunazipata kokote zilipo. Kwa hiyo lazima tutambue thamani yetu.
Thamani yetu sisi leo kufikisha habari kwenye jamii, tumewarahisishia walaji wa taarifa, tumewarahisishia serikali kufikisha taarifa kwa wananchi wao, tumerahisisha mabenki, tumerahisisha taasisi mbalimbali kufikisha taarifa kwa wateja wao. Kwa hiyo tutegemee kuona tumealika mabenki yatakuwepo na taasisi mbalimbali zitakuwepo. Tutawaambia ukweli kwamba digital platform haikimbiliki, mabadiliko hayakimbiwi, yapo na lazima tuyakubali. Nataka tuishawishi serikali ione sasa njia ya kufikisha ujumbe na namna ya kufanya kazi na digital platform, lazima tutengeneze huo msingi. Kwa hiyo mimi sina mengi, nimewaita hapa leo kufikisha huo ujumbe kwamba tuna tukio kubwa la mapinduzi makubwa ya habari ya mtandaoni ambayo inafanyika Jumatatu pale ukumbi wa University of Dar es Salaam, maktaba mpya. Mgeni rasmi atakuwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa Majaliwa. Lakini pia tutatumia jukwaa hilo hilo kuadhimisha miaka 3 ya chama chetu cha JUMIKITA. Ndio maana tumealika watu wote waje wajue tulikotoka, tulipo sasa na tunawaza nini kwenda mbele. Baada ya kusema hayo, asanteni kwa kunisikiliza.